Tazama Umilele TV.
Ya, tour yetu bado inaendelea hapa katika eneo la Kimondo. Bado watu wanajaribu kuona namna gani wanaweza kuingia kwa utaratibu. Kwa sasa tumetoka nje, ataingia mmoja mmoja au kundi la watu ili waweze kupata maelezo vizuri ya Kimondo kilivyo. Ninaye kijana mmoja hapa nataka nifanye naye mahojiano, afa tuambie, hebu tuambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa Shadrack.
Ongeza sauti bwana Shadrack. Anasema anaitwa Shadrack. Okay, hebu tuambie kwa nini uko hapa?
Nimekuja kukiangalia kimondo.
Je, ushakiona tayari?
Ndiyo.
Kinafananaje fananaje?
Kinafanana kama chuma, kinafanana tena kama jiwe.
Nini maajabu ya hicho ambacho yamekushangaza yani?
Mimi aliyonishangaza ni hicho tu.
Kwamba inafanana kama
Kama jiwe, muda mwingine kama chuma.
Aha, kama chuma. Sasa wewe uko darasa gani kule Pathfinder?
Mimi nipo mgunduzi.
Sasa wewe kama mgunduzi, ukiangalia Ukristo au Mungu na jiwe lile vinahusianaje?
Mimi naona Mungu ni mkuu kwa sababu yeye ndo aliyeumba vyote hivi dunia nzima.
Aha, Mungu ni mkuu. Hebu mtaje yule rafiki yako ambaye hajaja. Mwambie fulani fulani umekosa hiki na hiki na hiki na hiki.
Prince, umekosa hiki, umekosa kuangalia kimondo.
Prince, umekosa kuangalia Kimondo, anasema rafiki yako. Ubarikiwe sana. Ya, ubarikiwe sana. Tunajaribu kupata mawazo ya vijana ambao wapo hapa. Kuna huyu mtoto mwingine mdogo hapa, ngoja tumsikie anasemaje. Hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shadrack.
Sawa Shadrack, upo hapa kwa ajili ya nini?
Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukiangalia kimondo.
Ushakiona au bado?
Nilikiona tu kwenye vitabu vya historia.
Ila live bado hujakiona.
Nimeshakiona tayari.
Kinafananaje fananaje baada ya kukiona?
Kinafanana kama jiwe, kinafanana kama chuma.
Nini kilichokushangaza zaidi?
Kimenishangaza kuwa kama chuma. Sijaiona kabla jiwe linakuwa kama chuma.
Anasema hajaiona jiwe linakuwa kama chuma. Ehe, ukiondoka ukirudi nyumbani na katika maisha yako utahusianaje kuona hicho kitu cha ajabu ambayo ni kimondo na Ukristo wako?
Akiona na kuwafundisha watu waweze kuja kukiona maajabu ya Mungu, jinsi alivyokiumba, alivyoumba dunia, akatoa na vitu kama hivi vya ajabu.
Aha, sasa hebu mwambie yule mwenzako yule ambaye hajaja, yule mtaje jina afu mwambie alichokikosa.
Mimi namtaja Osnaeli, amekosa kukiona kimondo.
Osnaeli, umekosa kukiona kimondo. Shadrack ndiye amesema. Endelea kubaki na sisi, na hii ni Umilele TV na mimi ni mchungaji Benson Mwashinga wa Umilele TV.
Tafadhali subscribe, comment, kisha share.